Asante sana gavana wetu mtarajiwa. Mimi nikiwa hapa nimekuja mapema kidogo hapa na shida zote ambazo wananchi hawa wamesema. Tuko na shida moja kubwa, tuko na shida moja kubwa, naibu rais, ambayo watu hawa walisahau kutaja, na hiyo shida ni wewe na Rais Uhuru Kenyatta kutuletea hiyo shida. Iko shida inaitwa Kwesule. Hiyo Kwesule hiyo mlitafuta mtu hapa, naibu rais, mkamfanya akakuwa waziri wa maji, na hapa ukiangalia wamama wengine hapa katikati ya kichwa hapa hakuna nywele, si kwa sababu wako na vipara, ni kwa sababu ya kutembea kutoa maji kutoka kwa Musevele. Tunataka naibu rais, wakati huu ukikuwa rais, ututafute utupatie wamama na wanaume ambao watafanya kazi kubwa zaidi. Yule waziri alikuja akanidanganya mimi, akaniambia wakati wamefanya recruitment ya military ati hapa Trans Nzoia walichukua vijana 120, kumbe alikuwa anachukua vijana 6 peke yake. Naibu rais, tofauti ya chama ya muungano wa Kenya Kwanza na ule muungano wa kora wengine ni kwamba sisi katika muungano wa Kenya Kwanza ndio tutoe ratiba ya serikali, tunawahusisha wananchi, watuambie wana matatizo gani, ndio sisi tushikilie hapo kwenda huko mbele. Na mimi nakuhakikishia, na ningependa kuuliza wananchi hawa wa Trans Nzoia, tarehe 9 mwezi wa 8 ikifika, mtachagua William Ruto ama mtu ya kitendawili? Mtachagua William Ruto. Na ikifika wakati ya kuchagua gavana ambaye atashikana na magavana wengine kuendesha shughuli hapa Trans Nzoia, gavana ni huyu Chris Wamalwa ama yule mzee mwingine ambaye anakaa kama Semenya? Mtapigia Chris Wamalwa? Mtasaidia Chris Wamalwa? Semenya akikuja tunamfukuza, tutaambia yeye akoe. Nione wale wanasema Semenya akwende, Semenya akwende, Semenya akwende, Semenya akwende, Semenya akwende, Semenya akwende. Mungu awabariki sana.
Wapi nduru ya Kenya Kwanza?
Asante sana Mheshimiwa Didmus. Amesema Semenya aende wapi? Aende, si ndio? Sema Semenya riswa. Semenya.